Ukimkandwa ukesi nini kwisha. Wakajua yes, tumeseti ki wenda worusene mwana maana wakisha Bwana asifiwe sana, wakisha kukamatisha hivyo wanakata waya za pande ile erichikichukutusekendelea maana wacha zaidi ya shida. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka nikwambie hawa watu si kitu rahisi hivyo. Wakifunga wamefunga, na usipoelewa utabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Wacha niendelee hapo chini usikize. Akafa Meleki mumewe, Naomi na yule mwanamke wakasalia wanawe wawili. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Bwana asifiwe sana. Basi wabekemka mwanaha bwana amekufa, wabesuwa mkamwanaha anamefa. Haya mother in law nomoni mtu abamwafu wafwe, wamebaki mansolo wangapi? Sasa nataka nikujulishe ama uelewe yale madhabahu yakisha kupiga rungu kabisa, pale ulikuwa umetoka njekodefunwa njaa. Haleluya, sulitolewa na njaa, ripoti ikakuja, chakula imejaa. Sasa wanataka kurudi, hata kama watarudi, watarudi mkono tupu. Haleluya, unanipata sasa? Hiyo ndio mambo ya madhabahu uelewe. Hata kubona abantu haya, kwa mfano watu wengi wanataka kulima kreti, si ndio? Haya shensha. Lakini kama madhabahu hapa inazungumza hapa nyumbani, iko anda kreti aisa kwa kwa falafu unapata utalima kusiga vindo putu kumbe fubera bechene iwo rache kafunya mapemba kwafunga mnyango putu, lakini sa fubera fuinde mapemba kitu kukuchafungua mnyango kuingia nyumbeka tu. Unanipata? Sasa lazima uelewe mambo ya madhabahu. Mambo ya madhabahu hata utoke hapa uende Amerika, kitu cha muhimu ni upigane na madhabahu hapa hapa. Kaona garumira eh? Hey. Kama imekubali hayo kandeke. Bwana Yesu sana. Haleluya. Ninazungumza hivyo kwa sababu ya hii my daughter. Ili sasa kuna mambo mengine lazima tucheke kidogo. Ikiwa wameng'ang'ana kabisa, hiyo chukumu kubwa bwana kitu nini? Madhabahu kunde kushokende. Bwana Yesu sana. Madhabahu haitaki nini? Haitaki nini ndege. Haleluya. Sio, unanielewa? Madhabahu mimi kuna kitu mimi wanakaa na kusikiza na watu waelewe. Madhabahu kama huyaelewi, madhabahu inakataa usinunue hata kiatu kizuri. Ishitu kuchirwa kwa ya mkongo. Mara mshipa, mara mgongo, mara sijui. Madhabahu haitaki. Siku moja tulienda kuhubiri Yesu. Kijana mama mwingine akakuja, oh mwanapo, one kwa pesa za kindo nao you know. Kwa hiyo hakuna mtu alivaa viatu ya ngozi. Na bahati alipata kazi ya jeshi, lakini mshahara wake wa kwanza pokea wewe unakaa fungua bahasha. Maana wakati ilikuwa ni mbeleni, sikuacha hizi kitu inaingia kwa simu, wakati ilikuwa ni bahasha.
Tayari ose kurubagia bantu wanyesha. I give to you, I give to you, to you. Na kufunya bantu na kusikanya. Wabakunda kuwe mzina patu na mawe. Nilipomwambia hii kitu kidogo. Hai tumishi. Halo pelo abingwa mapepo ndio. Haya bora ni mizimu mlera hakuna kitu. Hiyo si mapepo. Hiyo ni mizimu. Haleluya. Unajua mapepo na mizimu na majini iko tofauti. Mizimu ni mizimu na majini ni majini na mapepo ni mapepo. Sasa usipoelewa hizi channel utashangaa sana. Nilikuwa nachekesha mama yenu asubuhi, ni asubuhi ama ni sinja? Ni leo. Kamwambia ujue channel ya mizimu, mtu ambaye yuko katika channel ya madhabahu, upande ni madhabahu, akija kwako dakika 5 mtazungumza dada na Medibor tumewasilia hai, ananipatia shida zake nimsaidie, lakini baada ya dakika 3 ama 5, acha nikupatie 5, amerudi pande ile, unapata ameingia kwa ile maagano yako. Sasa wewe mtu wa Mungu usipojua huyu mama umke kwa kusekea tompakata kwa bona kidegeo, lakini saa hii hamko pamoja, ako pande ile, na akiwa pande ile, hii maneno unayemweleza haisikii. Unapata? Haifanyi nini? Na hasaidiki. Kama mwingine nilimfukuza hapa juzi, alipokuja alikuja tu negative vizuri. Ndani ya dakika 5 ametoka kwa negative, amerudi kwa positive na ameingia kwa negative ile ya pande ile. Sasa mimi kwa sababu nina Google mtu, kamwambia, hey, mama, masaa yako imeisha. Mbona asikana na mwambie kwanza wewe umemchelewesha, mimi nimelala nikiomba usiku yote. Saa hii taniko nafikiria dada tatizo ni kindo ni gasi. Nanda kora gasi hapo ni uchecha. Tabu, hai wewe nenda. Bwana siwe sana. Akashindwa kunielewa, lakini yeye pengine alielewa kwa sababu yeye tuko pamoja, lakini baada ya dakika 5 ametoka ameingia pande ile. Sasa huko anasha mndu malaho kechikanya madhabahu, lakini yeye hataki wavunjwa ni kwa shabagosi. Unanielewa? Ako katika zile roho za wazee ishikora madhabahu ndikivunjika kwa Baba Yesu mpaka ngondi wako. Mwabe bonya kazi ya du mpaka ngondi wako. Pele mwabe shikanya madhabahu du bila ngondi. Didi mika. Unanipata sasa? Sasa huyo mtu hata ukimwambia hapa mpe mweke mafuta, umweke sijui nini deliverance, hata ubuduke, ukeme hata ufunye luda. Kesho ukanye. Unanielewa? Sasa lazima hawa watu uweze kuelewa. Biblia inasema hapo chini mstari wa wacha tuende mstari wa 6, inasema ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaachilia watu wake na kuwapa chakula. Haleluya! Sasa andukuko umeenda huko. Sasa Mungu anakueleza kwamba ale pale ulitoka, ulikimbia, watu marugu kapatikana, vekemanga vapatikana, mburi rapatikana, ng'ombe razie kufunya mariva, mburi razie kuva masa. Sio, unanielewa? Shetani hakutaka upate zile baraka na watoto wako. Shetani hakutaka upate baraka na mme wako. Manake yale madhabahu yanasema miaka 40.
Basi ile kizazi kingine miaka 33. Womba hii bonda mambo yake imeisha. Sio kama unanielewa? Na ndiposa unakutana mimi hapa nikitaka kufundisha kufundisha mpaka uelewe. Oh, mimi ni mjane. Ndio mwaka ofu na miaka ile kutale. Miaka 39. Hiyo miaka 39. Uya ahana nyuma kusia miaka 32 hivi nuko usiye kuya mko. Unanipata? Sasa hizi miaka zote zilikuwa ni miaka ya kutoa pesa. Hakuna chochote atabakiza nyumbani. Mnanielewa hapo? Mimi wanaeleza watu kila siku. Sisi hatukuachwa na nyumba. Sisi na nyumba inyasa sigadi sabanuro. Yani unanielewa sasa? Weke mwana fondo fondo basi wane nyumbani vaichiki. Na mimi Mungu alinijalia kukaa na akili nyingi. Nimanje kudema lukangaga niko mti. Unanipata? Sasa yale madhabahu ninayowafundisha, hii madhabahu ilikuwa na timetable yake. Mwezi wa 4 nika kijana. Kijana ambaye hajaoa. Kabona kolobwashwa utabakiza hakuna mtoto utaacha. Kama hiyo watoto wa nani wanaume. Wanaume ni wanani hao? Bwana asifiwe sana. Sasa mwezi wa 8 racha onda mtu uko na boma na uko na bana weke makufondo fondo mwasi. Na hivyo huyo mzee anaenda hapa anawacha mwanamke yake wakufungwa mwanaume na merili. Yesu bwana mwanao wa merili. Mama alikuwa hana nguvu, mimi ndio nilikuwa naenda nikitafuta maziwa. Haya. Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. Mwori wa bunyanya, wa ikenda, wa ikumi, wa ikumi ni mweri, wa ikumi na hivi. Huyu mtoto ni wa miezi mingapi? Eh? Ile madhabahu inakuja kuchukua mama sasa. Na ilikuwa tarehe 10 Disemba hairuki. Hata nyanya alienda mwezi wa 10. Alienda tarehe 10 Disemba. Unanielewa sasa? Nataka kufungwa madu uweke arrow juu, ujue vile madhabahu inatesa watu. Na kama kwenu kuna hizo madhabahu, kuja usikize mafundisho, nifuate kwa mtandao, hata kama uko mbali, sikiza mafundisho, usio unapataka hasara mpaka ukoo iishe. Dawa imepatikana ya kudisconnect madhabahu Disemba. Haya, na hiyo madhabahu kama imeenda na mama na amewacha mtoto pale, wifi yake lazima aende, maana ningeduka baka napata imeenda hapa tena pale, wifi ameolewa, inabeba mtu, kijana anaenda, mjukuu anaenda, inaenda na watu wangapi? 4, na hairuki. Halo? Madhabahu za Kitaita, madhabahu za kiasili, ikifika Februari, March, mwezi wa 4 inaenda na mtu, mwezi wa 6 inaenda na mtu, mwezi wa 8 inaenda na mtu, mwezi wa 10 nyumba zinapigwa na maradi, lazima iende na ng'ombe na mbuzi na makuku. Unanielewa hapo sasa? Sasa ndio watu hawataki kuelewa, tena hawataki kusikia, na wengine si ati hawasikii, wanajua. Wengi wanajua vizuri kabisa. Ilikuwa kama mambo inafanyika kwetu mpaka mkianza hata mkiangalia tarehe ime tarehe uri marugo nyanya tarehe mfungade tarehe mrugo na mfungade watu wanakuwa, unanielewa? Kwa sababu kuna maagano yalifanywa na shida. Ukirudi nyuma, hawa watu walifungwa katika kigingi tena cha chuma tena na wasi. Ama Biblia inasema nini? Biblia Inasema kwamba na shida. Tukirudi hapo nini, Zaburi ya 107 ni shida. Sasa ili ujue hii ukoo haiwezi enda mbali, tunaona hiyo kitu imefuata. Haleluya! Wacha turudi tena kwa Zaburi, usikie vile hii madhabahu inanyorosha. Zaburi au wale watu wanaandikaga Zaburi ya 109 tunaanza hapo saba. Inasema nini? Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake atadhaniwa kuwa ni dhambi. Kwa nini huyu mtu ameokoka na maombi yake inaonekana ni dhambi? Kwa sababu amefu. Na kwa nini alifungwa? Ni kwa sababu waliasi maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini bado kuna shi. Bwana asifiwe, bado vikoba viko kwa boma. Bwana asifiwe, bado veko na nguo za baganga. Bwana asifiwe, veko na visho vabaganga, wako na mangozi yao ya kufanya matambiko, wako na matasibo yao ya kufanya matambiko, veko na mikomba kwa ng'ombe kubonya matambiko. Ndio mimi nawaga zile wengine wanapenda sana kubeba zile mikombe ya kindu ya ng'ombe. Ile iko na mambo yake. Si ati kitu rahisi rahisi hivyo. Wewe unaenda kubeba mkia ya ng'ombe, una miaka ya kubeba hiyo kitu. Unajua maagano yake. Unajua kuna mambo mengine watu wanachukua tu mchezo mchezo. Bwana asifiwe sana. Ndio wako wendazerwa ukena kuneka ukameria miaka fulani kuvunja ukaleka kuvunja oko sialienda. Bwana asifiwe sana. Okuna kuneka kakana umeka fulani kugu niche ni ungie kindo sena mafumba ga ng'ondo umesa kube kwende na amani kuneke mzima mseshi mbago sibichagora. Hapo Biblia inasema nini? Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake atadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache. Haleluya! Matuku gabo bandu gikae mati. Alafu hapo mbele nasema nini? Usimamizi wake na atoe mtu mwingine. Oh, munanipata? Matuku gake bwema kae mati na mndu mzima wadeki tawala wake. Huyu mtu ameenda na miaka kama vile sisi kama tungekuwa tumebarikiwa na ingawa ng'ombe la mzee tuserenda mbeke mwapo ikirudi ng'ombe zote, baba alikuwa na ng'ombe nyingi sana na mbuzi nyingi, zote zilienda na makondoo nyingi tu. Usimamizi toe mtu mwingine niko magaba gaba uchecha au mwana huu mseke mtumikia uche ukaege mzinyi sana kacha umo mzero uwe kazini nimepatana kabisa. Maana nikiingia hivi kila mahali watu wanatetemeka, aisha kijana wacha patana mumu weke mzero uwe kazini. Bwana asifiwe sana. Sasa usimamizi mwingine achukue. Baba amekufa, mama amebaki na ng'ombe, amebaki na mbuzi, amebaki na mashamba. Mashamba itageuzwa, mwache siwa plot, mwache siwa vandu velindia mzi kindu kama watchman. Mzee, tumekuja pengine mndu mko achafu mko mcha mkekuwa afa ta hii shamba yote ni yangu, tulikuwa tumemwachia tu kaburi. Sasa wale watoto watakaobakia vyeta pengine weka chakireti mchacha avya kuwa ai sengengea vikilo na gete vikilo na watchman wa vikilo picha ni mzee ba kwa nani na ile kaburi ni ya mzee na ile ingine ile kwa za kaburi la rangi kawekwa maua juu. Unasema kaburi gani? Pale kuna maua pale hata ile wewe kwanza umetoka.
Oh, mimi ni mtoto wa nilizo mzee. Hebu ondoka bwana, usituletee shida. Tayari kwa sikina bamba mama tufungue mbwa. Hey! Mwe mwana fungu yao koshine chali mzee hao. Wewe uliwacha sengenge? Sikuacha lakini nisamehe kama nimepotea, lakini hapana. Sio ndio alikuwa jirani. Vile ndio mwana wako acheka bada. Naishi ndeyo wenda afwa he. Mtu ndewe wewe usa mbuba. Vikabadilisha kitu kunde muna mbuba. Tao mwana mri wifu hapo. Mwana mri wapo. Chokolale na banyingi. Anasema sasa Biblia inasema mtawala fanya nini? Chukua mwingine. Wanawe na wawe yatima na mkewe na awe mjane. Mkodesi hilo.